تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Jitambue, ambapo tunazungumzia masala mbalimbali yahusuyo afya ya jamii kwa ujumla. Na leo hii tutaangalia nafasi ya vyombo vya habari hasa vya Kiislamu katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi katika bara hili la Afrika. Ninaye mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashidi Msigwa ambaye tuko naye hapa tukizungumzia suala hili. Mimi ni Juma Kinanguka ambaye nitakuwa na Dr. hapa. Dr., kwanza karibu sana katika studio zetu za Africa TV.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwepo tena katika Africa TV. Naam.
Kama nilivyotambulisha mada kuhusiana na vyombo vya habari hasa vya Kiislamu. Kama unavyofahamu kwamba Uislamu tumepewa mwongozo wa kuiongoza dunia, na kwa Afrika sasa hivi ndio vyombo vya habari vya Kiislamu vinachipukia. Vilikuwa vimetawaliwa na vya kimagharibi hasa na wenzetu upande wa pili. Mchango wao hasa ukoje?
Mchango wao si mkubwa sana, na kwanza tushukuru angalau kwa hichi kidogo ambacho tumekipata, na mojawapo ni Africa TV na redio nyingi ambazo Waislamu sasa hivi wanaamua kuanzisha, na TV ambayo bahati mbaya au nzuri TV ya wenzetu imefungiwa, nafikiri itaanza muda si mrefu. Haya ndiyo mafanikio makubwa, kwa sababu sauti ya Waislamu ni habari. Kutokuwa na habari, Waislamu hawatojua kinachoendelea ni kitu gani katika sehemu mbalimbali, lakini habari inawaunganisha, inatuunganisha. Kwa mfano, niko TV Africa itaniunganisha na mtu wa Sudani, itaniunganisha na mtu wa Kenya, itaniunganisha na mtu wa Omani na kadhalika. Kwa hiyo umuhimu wa vyombo vya habari ni mkubwa sana, hasa wa Kiislamu. Na tunaposema hasa wa Kiislamu, maana yake hatuna maana ya kuwanusuru Waislamu tu. Tatizo husa vya Kiislamu vitawasaidia Waislamu kwa sababu Waislamu wana tabia kutazama vyombo vyao, lakini sasa hivi hata wasiokuwa Waislamu wanatizama TV Africa na wanatizama, wanasikiliza vipindi vingine, wanataka kuona kuna nini au kunazungumzwa nini. Kukiwa na mambo mazuri, kukiwa kuna mada nzuri, itamfanya mtu atoke kule alipo ili aweze kuja. Kwa hiyo vyombo vya habari ni nguzo muhimu sana ya kuunganisha watu, ya kuelimisha watu, ya kutoa elimu kwa umma na watu wakanufaika na mambo hayo. Kwanza ni kuelimisha, pili kuwaunganisha, tatu na kuwafanya wafanikiwe baada ya chombo kile kuwepo. Mathalan, kipindi hichi kitakaporuka kitamfanya haya tunayoyasema hapa Wakenya wayasikie, Waganda wayasikie na kadhalika na sehemu zingine. Kwa hiyo ndio maana tunavyounganishwa na habari. Kwa hiyo habari kwa Waislamu ni muhimu sana. Sasa habari zimegawanyika, kuna habari za maana na kuna habari za kipuuzi. Na wajibu wa vyombo vya habari ni kufanya habari ziwe nzuri ili mtu awe na hamu ya kusikiliza ile habari yenyewe, kuliko kuwa na habari ambazo zitamfanya muhusika asiwe na hamu ya kusikiliza ile habari yenyewe. Kwa hiyo tutafanikiwa Waislamu au wasiokuwa Waislamu kwa kuwa na vipindi vyenye kugusa jamii na kuwafanya wanajamii wanufaike vizuri. Na hichi ndio kitakuwa chombo cha habari, na hasa tutakinafsisha na Uislamu. So Uislamu ni dini safi, kwa tutakisogeza chombo hichi kwenye dini iliyokuwa salama na iliyokuwa safi zaidi, kutokana na mfumo wa chombo chenyewe jinsi kilivyo.
Kwa hiyo unaweza ukawa na chombo cha habari kikawa kina mfumo mbaya, kwa hatuwezi kukiunganisha na dini iliyokuwa salama, iliyokuwa safi zaidi, hatuwezi kufanya hivyo. Nafikiri hata wanaongoza watakuwa wendawazimu kama watafanya hivyo. Kwa hiyo habari ninachoweza kusema ni muhimu, na kuchelewa kwetu si kukosa kufika tunapokwenda. Mradi tumejitambua tulikuwa nyuma, tunaanza, tutakwenda vizuri zaidi. Na mimi nitoe wito, si kuchangia tu pesa kwenye Africa TV, kuchangia mawazo, kuchangia kwa kila hali na mali, kufanya vituo vyote vinaokusanya mawaidha, habari, mada mbalimbali, kuwa na mada madhubuti zitowafanya hata wasiokuwa wapenzi wa Africa TV wakihadisiwa ili wawe na wao kuwa wapenzi wa Africa TV.
Dokta, mwamko ni mdogo sana kwa baadhi ya Waislamu kuangalia ama kusikiliza vyombo vyao vya Kiislamu. Mwamko umekuwa mdogo, sijajua tatizo ni nini.
Kwanza mwamko kuwa mdogo ni kutokana na kutokuwepo hivyo vyombo kwa wingi, kwa sababu vyombo vinapokuwa kwa wingi utasikia tu, utaposikia utataka kujua ni kitu gani kinachozungumzwa. Hichi ni cha kwanza. Lakini cha pili, kutokuwa na madhubuti wa mada au kutokuwa madhubuti wa vile vyombo inaweza ikapelekea kukosa kutofanya watu wawe na mwamko. Lakini wana vyombo wenyewe wana kila sababu ya kuifanya. Kwa mfano TV Africa iko Dar es Salaam, Iringa, Njombe, Mbeya, Songea na kadhalika. Kwa hiyo kwa mfano nitajaribu kuona tunawezaje tukakusanya mada pembeni mwa Dar es Salaam ili habari ienee Mwanza na kadhalika, miji mikubwa. Kwa hiyo ni vizuri wanahabari wenyewe wasiishie pale, kwa mfano Dar es Salaam, waende nje ya Dar es Salaam ili kuweza kuwafikia Waislamu waliokuwa nje ya Dar es Salaam, waweze kupata faida au kunufaika na kulijua jambo hilo kuwepo, na si kwa watoa mada tu labda wawe wa mtu waji wa sehemu fulani na kwenda nje zaidi ya hapo. Kwa hiyo wanahabari wenyewe wanaweza wakatanua wigo huo na ukaleta mafanikio makubwa katika swala la habari, kwa sababu unapotoa habari nzuri unamtoa mtu katika kiza unamweka katika nuru. Sasa kutoka masuala yote haya, kutoka masuala ya dini, kutoka masuala ya siasa, kutoka masuala ya afya, kutoka masuala yote yanayohusu jamii. Kwa hiyo wanahabari wakitangaza habari yao vizuri, jamii itakaa sawa, na ni muhimu sana chombo cha habari katika jamii,
hasa katika swala la afya, mapambano dhidi ya pengine VVU, harakati zake.
Ni vizuri kila chombo kikadumisha katika swala la afya, kwa sababu kama una afya hata kameramani hawezi kuchukua vizuri, mwandishi wa habari hatofanya vizuri. Kwa hiyo msingi ni afya, na tunaanza na uchumi na afya, kwa sababu ukiwa na uchumi zenga zenga huwezi kuimarisha sekta ya afya. Kwa hiyo lazima wajue ni namna gani wanaboresha uchumi, alafu waje kwenye swala la afya, kwa sababu uchumi ndio unaweza ukamfanya ukaleta afya bora, kwa sababu lazima ule chakula bora, ununue vifaa, utengeneze dawa, zote ni pesa. Kwa hiyo lazima watu waanze kwenda kwenye uchumi, wakitoka kwenye uchumi waje kwenye afya bora. Afya bora inapatikana, msingi wake ni uchumi, kwa sababu kupata hela za dawa, kupata hela za vifaa vya maabara, gharama za kwenda kutafuta dawa, gharama za kutafuta, kutembea, inahitaji pesa, kuja na kurudi inahitaji pesa, muda inahitaji pesa. Kwa hiyo wanahabari lazima watumie habari ili kuweza kukaa vizuri na kuweza kufika katika lengo husika. Sasa kila chombo kina muono wake, kina malengo yake. Ombi letu sisi ni kuwafanya wenye vyombo waangalie sana katika sekta hizi ambazo ni muhimu, afya na Uislamu, afya na uchumi.
Pengine wewe ni mtafiti hasa Muislamu, ushajitolea katika vyombo mbalimbali vya Kiislamu ukiondoa Africa TV katika kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya.
Katika nchi yangu Tanzania tuna vyombo vingapi? Hatuna vyombo vingi, lakini nimejaribu si ndani ya Uislamu tu. Na unajua ukisoma watu wa sira, Mtume amewafanyia mema hata wasiokuwa Waislamu, na kwa mema yale wakaupenda Uislamu. Kwa wito wetu au wajibu wetu ni kuwafanyia wema wale wasiokuwa Waislamu ili wabadilishe sura ile wanaoona Uislamu Kama wanaona Uislamu dini ya hovyo, dini ya magaidi na nini, ile sura ibadilike kutokana na matendo mema ya Kiislamu. Lakini sio hilo tu, mimi nimetembea kwenye TV nyingi ambazo zinagusa Waislamu na sio kwa Waislamu, lakini vile vile redio ambazo bahati nzuri niliwahi kwenda Iringa kwa marafiki zangu kule, redio Kiblataini, kuna redio kama tatu pale Iringa, Zanzibar, hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo vyombo vya redio vingi naweza kuvitumia, na tuna mpango na sisi wa kusema tunawezaje kuwa na uwezo wa kuanzisha kuanzia Bukoba. Kwa mfano Bukoba kule sisi kuna redio ambayo tunazitumia, kuna kebo ambayo tunazitumia, na tunazitumia kwa kupeleka CD na kuanza kurusha zile CD na zinafanya kazi. Lakini tuna mpango madhubuti wa kuanzia mpaka wa Burundi kuja Dar es Salaam, kila mkoa kutembelea, kwa maana ya kuhakikisha kila mkoa kwa miezi 2 unafanya kazi ya kutangaza shughuli zetu na muono wetu na namna gani tunaweza tukasaidia jamii, ili tuweze kwenda kwenye utafiti mwingine wa chanjo sasa ya VVU. Baada ya kumaliza dawa tunakwenda kutafuta chanjo ya VVU ni ipi. Na
Dokta, wewe umefanya utafiti wa VVU. Kwa nini VVU isiwe malaria ambao kwa takwimu za
ni rahisi tu kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo nilichagua VVU kwa sababu moja tu, na tungesema sana malaria kwa sababu magonjwa mengine, magonjwa yako mengi, lakini nilichagua VVU, na kuchagua kwangu VVU sijui kumetokana na muhusika yule mzee wangu, mzee Apelea, ambao ni mwalimu wangu alionifundisha. Yeye sijui kwa nini aliamua kunifundisha VVU. Kwa hiyo nilipokea kutoka kwake, lakini nilivyokuwa naendelea nikaona na dawa niliyoipata nikaona si kuchagua VVU tu, hapana, dawa hii inaweza ikawasaidia au ni malaria au ni kansa na kadhalika. Na tutashukuru zaidi kama watu wetu wa kamera watachanganya, ili kwa mfano mtu wa VVU, mtu wa sukari. Kwa hiyo Msigwa hasaidii mtu wa VVU tu, anasaidia wenye maradhi mengine tofauti ambayo kwao wao ni sugu, lakini kwetu tumeona si sugu.
Kuna umesema sio tu VVU, hata magonjwa mengine. Kuna dhana ipo kwamba ugonjwa wa kisukari hauna dawa nao.
Ni dhana tu ndugu yangu.
Hili unaliwekaje wazi?
Unajua ni dhana, na sisi Waislamu tumekatazwa dhana. Unajua tatizo, na sio Waislamu tu, hata maprofesa wengi wa Tanzania wakishindwa wao wanafikiri na wengine wameshindwa. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika taifa letu. Mimi nafikiri nitajaribu kuzungumza kwa kina na mwakilishi wa Africa TV ili tuweze kukusanya ushahidi wa zaidi ya mikoa mitatu ambayo utakuwa ni Morogoro, utakuwa ni Iringa, itakuwa ni Songea na Njombe huko, ili kuonesha dhana ile inamna gani inaweza ikaondoka katika vichwa vya Watanzania au watu wa bara la Afrika. Unajua mtu anaweza akaja, sukari haina dawa, amesema mtu. Kwa nini amesema haina dawa? Kwa kushindwa kwake yeye ndio ameshindwa wote, au ana lengo gani? Unajua haya maradhi imekuwa ni miradi mikubwa sana katika bara la Afrika, na ni mnukuu kama nilivyomnukuu katika kipindi kilichopita waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania Bernard Membe aliwahi kuambia wabunge katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Afrika hususan Tanzania, kama hatutokuwa makini itakuwa ni dampo la product za nchi za kimagharibi. Kwa hiyo kwa sababu tunapenda kusikia, tutasikia hata yasiyostahiki kusikia na tutafata, kwa sababu si kazi yetu ni kufuata. Hata ukisoma historia ya Tanganyika utaona ni watu wa kurekodi rekodi vitu, na hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo aliosema VVU haina dawa ni yeye, lakini sio wote wanasema VVU haina dawa. Alafu kitabu chetu kinasema kila ugonjwa una dawa. Kwa nini unasema ugonjwa wa sukari hauna dawa? Sukari ni nini? Chimbuko la sukari ni kitu gani? Sasa mimi nafikiri maongezi yetu sisi na kiongozi huyu anaongoza kituo hichi yanaweza yakawasaidia Watanzania wengi au Waafrika wengi kuondokana na zana hizo, kwa sababu vipindi vitakuwa vinawaonesha wale wenye matatizo hayo yanayosemekana hayana dawa wakifurahia maisha bora baada ya kutumia 4A9.
Asante sana, tupate mapumziko mafupi kisha tukirejea, mtazamaji wa Africa TV, tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue Endelea kuwa nasi.
تقدم تقدم.